TV.
An yankiha al-untha allati biha zana, na mwenye kuzini lam yamtani' min zina, ile zina haitomzuia ayankiha al-untha allati biha zana, kumuoa yule mwanamke aliozini naye, au ummaha, au mama wa mwanamke aliozini naye, au bintaha, au kumuoa binti wa mwanamke aliozini naye, hata allati min maiha min zina biha uti, hata yule ambaye kwamba kamzaa mwenyewe kwa zina pia anaweza kumuoa. Sijui mmeelewa? Haijaeleweka? Sasa baba yake yupi ambaye anaweza hata kumuoa? Shehe hana baba huyu mtu, ila huyu mtoto atakuwa na makosa asipomfanyia wema mama yake. Huyu mtoto lazima amfanyie wema mama yake, hata kama yule mama kamzaa yule mtoto nje ya ndoa, huyu mtoto huyu ana haki na wajibu wa kumtendea wema, lakini sio baba yake. Full stop. Marafiki tu akikutana, poa poa, vipi, upo poa. Mmenielewa vizuri? Hii yote kuonyesha ubaya wa hili jambo. Msilipambe pambe, litakuja kidogo litapungua. Mwenyewe kasema wala takrabu, wala akusema wala tazinu, kusema wala aka mbele huko innahu kana fahishatan wasaa. Jambo baya na njia baya ya kuiendea. Acheni mambo haya zina zina. Kwa hiyo mkianza huyu mtoto lazima amfanyie wema babake, mnaanza kuhalalisha sasa. Huyu sio mtoto wake. Maadamu sio mtoto wake, basi yale yote yanokutanishwa kwa mtoto na baba na baba kwa mtoto, kwa hawa ni munkati, yanakatika. Ila mtoto ana haki ya umeelewa? Siku zote mtoto anakuwa na wa mama katika sura kama hii. Kwa hiyo huyu nasabu yake iko kikeni tu. Kaka wa mama yake ni wajomba zake, hamna wasiwasi. Umeelewa? Kwenda huko. Maana anakutanishwa kama mnyama. Mnyama hivi dume na jike, wewe una jogoo wako akaenda kumuingilia, ndio yule kuku wa kike anaitwa nani? Koo la watu, yakatoka mayai. Ya nani mayai yale? Ya mwenye jogoo. Ndio Waswahili wanakuambia mwenye jogoo hana mayai. Mwenye jogoo hana mayai. Ukitaka mayai kuwa na makoo. Sasa mfano wake ndo kama huyu. Umeelewa? Katoka ngamia wa huko kenda kupanda ngamia la watu, wakizaliwa watoto, huyu mwenye ngamia jume asije, bwana humu kuna watoto wa ngamia yangu, hakuna. Sasa mfano wake ndo huko. Huyu aliyokuja hivi hivi bila ya ndoa, yule mtoto sio wake, na huyu mtoto yule sio baba yake. Mnanielewa vizuri? Kwa nini imekuja hivi? Kuonyesha ubaya na uchafu wa jambo hili. Ndio Imam Shafi akasema kule, waman zana lam yamtani min, sisi tulivyosomeshwa katika vitabu hivyo na mashehe zetu wakina Sheikh Muhammad bin Ayub, Mungu awarhamu, ndo mashehe waliotusaidia sisi, waliotufundisha kwa ikhlas. Waman zana lam yamtani min zina an yankiha al-untha allati biha zana au ummaha au bintaha hatta allati min ma'iha min zina biha uti. Wassalamu alaikum wallahu a'lam.
Hii ni Mtoro TV.